Hivi umewahi kukaa ukajiuliza tajiri namba 1 hadi namba 5 kwa bara la Afrika ni wakina nani na wanatokea nchi gani na vyanzo vyao vya mapato ni vipi na utajiri wao katika pesa za Kitanzania ni kama shingapi? Leo nimekuletea mkeka wa watu watano tajiri zaidi Afrika. Tuanze na namba 5. Namba 5 imechukuliwa na Mike Adenuga kutoka pale Nigeria. Wanamuita silent billionaire. Unaambiwa ni mtu wa maneno machache lakini utajiri wake unaongea. Chanzo cha utajiri wake ni kampuni ya simu ya Globacom na biashara ya mafuta. Utajiri wake unakadiriwa kuwa dola za Kimarekani bilioni 6.8. Hii ni takriban shilingi za Kitanzania trilioni 16.6. Anafanya vitu vyake kimya kimya, lakini utajiri wake una make noise sana. Tuende namba 4. Namba 4 imechukuliwa na Nassef Sawiris kutoka pale Misri. Huyu ni kama hekalu la fedha analimiliki yeye. Chanzo kikubwa cha utajiri wake ni kampuni ya ujenzi ya Orascom Construction na kampuni ya mbolea. Utajiri wake ni takriban dola za Kimarekani bilioni 9.6. Hii ni takriban trilioni 23.5 za Kitanzania. Namba 3 imechukuliwa na Nick Oppenheimer kutoka pale Afrika Kusini. Ni tajiri kweli kweli, jamaa ana hela mpaka juu anazipeleka wapi. Chanzo cha utajiri wake ni biashara ya almasi. Unaambiwa amewahi kumiliki kampuni kubwa sana ya almasi duniani inayoitwa De Beers. Leo ana utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 10.4. Hii ni sawasawa na fedha ya Kitanzania shilingi trilioni 25.4. Lakini pamoja na utajiri huo bado hajaridhika. Unaambiwa amewekeza kwenye mashamba makubwa na biashara ya wanyamapori. Kila siku anabuni biashara mpya ya namna gani anaweza akaongeza utajiri wake. Bila kupoteza muda, tuende namba 2. Namba 2 imechukuliwa na John Rupert kutoka pale South Africa. Picha linaanza ni namna tu anavyofahamika. Anafahamika kama mfalme wa vitu vya kifahari. Ukitaka vitu vya luxury, yeye ndo mtu sahihi kupitia kampuni zake. Anamiliki kampuni mbalimbali ikiwemo kampuni yake kubwa ya Richemont Group na Montblanc. Utajiri wake ni takriban dola za Kimarekani bilioni 14. Hii ni sawasawa na shilingi trilioni 34.3 za Kitanzania. Anapenda maisha ya utulivu, lakini mali zake zipo kila kona ya dunia, zinamtambulisha yeye na utajiri wake mkubwa, ni kama anamiliki empire. Namba 1 kila mtu anamjua, lakini nawajibika kumsema na kumchambua kidogo. Anaitwa Aliko Dangote kutoka pale Nigeria. Huyu ndiye mtu tajiri zaidi bara la Afrika. Ana utajiri wa dola bilioni 30. Hii ni takriban fedha ya Kitanzania trilioni 73.3. Ana network ya viwanda vinavyojihusisha na biashara zifuatazo: biashara ya saruji, biashara ya sukari, biashara ya unga, na sasa amejiingiza pia kwenye mafuta kupitia kampuni zake anazoziita Dangote Refinery. Kimsingi hata hapa Tanzania anacho kiwanda cha saruji kule Mtwara. Aliko Dangote ni funzo kuwa inawezekana kutoka kwenye maisha ya kawaida na mpaka ukawa tajiri mkubwa wa Afrika. Nimefikia mwisho wa orodha yangu, lakini natumai pia hata wewe unaniangalia siku moja utakuja kuwa tajiri mkubwa wa Afrika au Tanzania. Cha msingi, endelea kupambana kupigania ndoto zako, usiache. Never give up. Wakili Lucas Myula, mpaka wakati mwingine.